Kitabu cha Mwanzo sura ya 16. Basi Sarai mkewe Abramu alikuwa hajamzalia watoto, lakini alikuwa na mtumishi wa kike Misri jina lake Hagari. Hivyo Sarai akamwambia Abramu, Bwana amenizuilia kupata watoto. Nenda ukakutane kimwili na mtumishi wangu wa kike, huenda nitaweza kupata watoto kupitia kwake. Abramu akakubaliana na lile Sarai alilosema. Hivyo baada ya Abramu kuishi katika nchi ya Kanaani miaka 10, Sarai akamchukua mtumishi wake wa kike wa Kimisri Hagari na kumpa mumewe awe mke wake. Akakutana kimwili na Hagari, naye akapata mimba. Hagari alipojua kuwa ana mimba, alianza kumdharau Sarai. Ndipo Sarai akamwambia Abrahamu, unawajibika na manyanyaso ninayoyapata. Nilimweka mtumishi wangu mikononi mwako. Sasa kama vile anajua kwamba ana mimba, ananidharau mimi. Bwana na amue kati yako na mimi. Abrahamu akamwambia, mtumishi wako yuko mikononi mwako, mtendee lolote unalolifikiri ni bora zaidi. Ndipo Sarai akamtesa Hagari, hivyo akamtoroka. Malaika wa Bwana akamkuta Hagari karibu na chemichemi huko jangwani. Ilikuwa chemichemi ile iliyoko kando ya barabara iendayo Shuri. Malaika akamwambia Hagari, mtumishi wa Sarai, umetokea wapi na unakwenda wapi? Akamjibu, ninamkimbia bibi yangu Sarai. Ndipo malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukajishushe chini yake. Malaika akaendelea kusema, nitazidisha uzao wako hivi kwamba watakuwa wengi mno wasiohesabika. Pia malaika wa Bwana akamwambia, wewe sasa una mimba, nawe utamzaa mwana, utamwita jina lake Ishmaeli, kwa sababu Bwana amesikia juu ya huzuni yako. Atakuwa punda mwitu katikati ya wanadamu, mkono wake utakuwa dhidi ya kila mtu na mkono wa kila mtu dhidi yake, naye ataishi kwa uhasama na ndugu zake wote. Hagari akampa Bwana aliyezungumza naye jina hili, wewe ndiwe Mungu unionaye mimi, kwa maana alisema, sasa nimemwona yeye aliyeniona mimi. Ndiyo sababu kisima kile kikaitwa Beer-lahai-roi, ambacho bado kipo huko hata leo kati ya Kadeshi na Beredi. Hivyo Hagari akamzalia Abrahamu mwana, naye Abrahamu akamwita huyo mwana Hagari aliyemzalia Ishmaeli. Abrahamu alikuwa na umri wa miaka 86 wakati Hagari alipomzalia Ishmaeli.